Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Iran imesema imekaribia sana kubuni mfumo mpya wa ushirikiano baina yake na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA. Miezi kadhaa baada ya mashambulizi ya anga ya Israel na Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya nchi hii kuipelekea Teheran kusimamisha ushirikiano wake na taasisi hiyo ya Umoja wa Mataifa. Iran iliapa kutoshirikiana tena na taasisi hiyo ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti masuala ya nyuklia, lakini wakati huu kutokana na changamoto, lakini pia maneno mengi kutoka katika mataifa magharibi, Iran inalazimika kuanzisha mfumo mpya wa ushirikiano dhidi ya IAEA. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi ameyasema hayo katika hotuba yake kwenye kongamano la kitaifa kuhusu fursa ya uwekezaji katika maeneo huru ya Iran mjini Teheran mnamo siku ya Jumamosi, ambapo amesisitiza kuwa Iran na IAEA zinakaribia kuunda fremu mpya ya ushirikiano. Ameeleza kuwa mashambulizi ya Marekani kwenye vituo vya nyuklia vya Iran mwezi Juni mwaka huu yalivuruga ushirikiano wa Teheran na IAEA na kuongeza kuwa tunahitaji mfumo mpya wa ushirikiano na wakala huo. Kwa bahati nzuri, mazungumzo yetu na IAEA yameanza. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran amebainisha kuwa mfumo mpya wa ushirikiano na IAEA utashughulikia masuala yote ya nchi ikiwa ni pamoja na sheria ya bunge iliyoidhinishwa kukabiliana na mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Kabla ya hapo, Araghchi alisema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapaswa liidhinishe juhudi za kidiplomasia katika kushughulikia mpango wa nyuklia wa Teheran na kukomesha vitendo vya kinyume na sheria vya Ulaya. Araghchi pia amesema katika mazungumzo yake tofauti aliyoyafanya kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya kigeni wa Ugiriki George Gerapetritis, lakini pia na waziri mwingine wa mambo ya kigeni wa Slovenia Tanja Fajon na yule wa Sierra Leone Alhaj Timothy Musa Kaba, ambao nchi zao ni wanachama wa zamu wa Baraza la Usalama. Hali kadhalika, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iko imara katika kutetea haki zake kisheria. Araghchi amesema Troika ya Ulaya, kwa maana nchi tatu za Ulaya zinazojiita E3 ambazo ni Ufaransa, Ujerumani na Uingereza, zilifanya kosa kubwa kwa kuamilisha kile inachokiita utaratibu wa snapback wa kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Hata hivyo, Iran imesema kwamba haitoachana na mpango wake wa kurutubisha uranium licha ya mataifa magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani na Israel kujiuliza ni wapi ilipo uranium iliyorutubishwa ambayo ni karibia zaidi ya kilo 400 ambayo pia ni zaidi ya asilimia 60 ya urutubishaji wa uranium. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.